Yaani ningekuwa kiongozi wa kisiasa mimi, jamani, mimi idara ya maji au wanaosimamia maji Dar es Salaam, mabosi wote ningewatimua na kuwasweka ndani. Haiwezekani maji yanakatika mji wa Dar es Salaam kila wakati, matatizo wanayajua, waseme sio mto Ruvu maji yamepungua. Yaani matatizo ya mto Ruvu hawayajui. Yaani wao wanaitwa mainjinia, kazi ni kukaa ofisini tu, ni kulipana posho tu, hamna kitu kingine. Sasa utashangaa hayo hawa hao wanaosimamia matatizo wanaendelea kubaki ofisini. Hivi Waafrika tumelogwa? Hivi wasomi mitaani wako wangapi? Wako wangapi wasomi? Wako wangapi mpaka tunalea mijitu mizembe inakaa ofisini, alafu tunawaambia nenda mukafufue visima. Hivyo visima siku zote hawavioni mpaka wavikumbuke leo. Nachoka baba yenu Clemence Mwandambo. Ah, nimemaliza mimi. Hivi naomba niulize, hivi tunahusishaje kuchaguliwa kwa rais na Mungu? Yaani kwa nini tunahusisha kwamba rais akipita ni Mungu kamchagua? Tunahusishaje? Lakini kwa sababu mimi ninavyomuona rais anapita kwa watu kuomba kura, anaweka mikutano ya kampeni. Hivi huwa anamuomba Mungu kura au anawaomba watu kura? Eh? Anamuomba Mungu kura au anaomba watu kura? Lakini nje ya hapo kuna siku ya kupiga kura, watu wanajitokeza kama ni wa binadamu. Eh? Hizo imani zinanichosha sana baba yenu Clemence Mwandambo, nachoka mimi.